Bana msanii Harmonize akitumbuiza wakati wa mkutano wa hadhara wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan uliofanyika katika eneo la Mitero mkoani Lindi tarehe 19 Septemba 2023. Kile ambacho alikifanya Harmonize katika stage hiyo basi ni imebaki kuwa historia, sababu kila kinachoandikwa basi ni hususani katika sifa zake nyingi sana. Hata Mama Samia mwenyewe Suluhu Hassan amejaribu kuongea na kuwaambia kwamba Harmonize ni mwanae, na Harmonize kupitia moja kati ya show aliyofanya baada ya show alijiita Konde Samia. Kwa kifupi ni kwamba Harmonize amejaribu kuwa karibu na Mama Samia kwa kipindi kikubwa sana. Uwezo kwake Harmonize kupanda juu ya stage na kucheza unazidi kuimarika siku hadi siku. Ubora na uingizaji wa vocal katika stage basi unazidi kuwa imara, kwa sababu unaofanya performance kubwa mara kwa mara basi na show za mara kwa mara zinakupa hapo umahiri wa kuweza kufanya show nyingine ambazo ni kubwa zaidi za kimataifa. Bana pia katika show hiyo alikuwepo na msanii Alikiba ambaye pia alikuwa ni mmoja kati ya wasanii waliojumuishwa katika show hiyo na kuweza kupata maokoto yake katika siku hiyo. Basi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika siku hiyo ilikuwa kwake ni siku ya furaha na pia ni siku ambayo wasanii wake walio waalika katika eneo hilo basi waliweza kufanya kwa kiwango kile ambacho kilikuwa kinastahili. Naweza nikasema kwamba wasanii walioalikwa katika siku hiyo basi walicheza katika renki za juu kabisa, kwani Harmonize aliruka juu kama Spider-Man. Kwa kifupi unaweza kusema kwamba Spider-Man alikuwepo katika eneo la show hiyo, lakini pia uchezaji wake na umahiri wake katika show hiyo ulikuwa ni tofauti zaidi, kwani alikuwa imara kuliko hapo siku za awali. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.